4, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Kibofya utakuwa umeshakoma na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni exclusive interview na tupo na aliyewahi kuwa mbunge, yani mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Mbagala na kupitia chama cha wananchi CUF, ambaye kwa sasa hivi pia amebadili upepo, yupo ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Na kikubwa zaidi tuna vitu vingi vya kuweza kuzungumza naye pia hapa, na mimi nataka kufahamu kwanza imekuwaje pia amebadili upepo. Mwaka 2015 aligombea ubunge huu kupitia chama cha CUF, then akachange upepo akaelekea sasa ACT Wazalendo, na leo kikubwa zaidi nimemtafuta na nimesikia kwamba anataka kugombea ubunge tena uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba. Anajulikana kama Kondo Bungo. Tuko naye kwenye exclusive interview. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Habari za mfunga?
Tunashukuru Mungu tunapambana.
Moja ya vitu vingine ambavyo naendelea pia kujiuliza sasa, umejipangaje kuelekea kwenye huo uchaguzi wa mwaka huu 2020?
Nimejipanga completely kwamba nimejipanga kisaikolojia, nimejipanga katika nyenzo, nimejipanga katika kufikisha, nimejipanga katika kuhamasisha, nimejipanga katika kulinda kura. Kwa hivyo nimejipanga katika kona zote zile ambazo zinahitajika za kisiasa. Kwa hiyo swala kujipanga sina wasiwasi, na ndio maana leo nimekuja kujaza fomu hii katika ofisi yangu hapa ya chama katika jimbo langu hapa Mbagala, nikiamini kabisa kwamba baada ya hapa mchaka mchaka utaanza, ili tuhakikishe kwamba lengo ni kukomboa jamii. Tunataka wananchi watambue kwamba sisi tu tumetangulia, lakini tunapigania yale ambayo wao wenyewe wanahitaji. Angalia mfano leo mbunge wa Mbagala, huyo mbunge ambaye ndo kapewa badala yangu, maana siku ile mpaka anaondoka pale mwenyewe alikata tamaa, alijua yeye sio mbunge tena. Akaitwa usiku akamwambia bwana njoo, wewe ndo mbunge ushashinda. Yeye mwenyewe kashangaa, nimeshindaje? Tujalie kwamba ndo mbunge sasa. Hivi ninavyoongea mpaka leo bunge linataka kuvunjwa, hajawahi kuomba hata maji ya kunywa bungeni. Yaani mbunge wa Mbagala hajaomba hata maji ya kunywa tu. Jamani, mbunge wetu anaomba hata maji ya kunywa yake mwenyewe mle bungeni anywe, hatujamsikia. Mbunge ambaye kwenye jimbo haonekani wala hakuna cha kujisifu kwamba kuna kitu kafanya. Ni kwa sababu CCM wao wanajua kupigania tu, lakini hata wakileta mtu mbovu wao wanaona ni sawa sawa, kwa sababu hawana wanachopoteza. Na wananchi wanatakiwa wajue hilo kama CCM haiwajali. CCM ingewajali wasingemleta Issa Mangungu kwa mbunge Mbagala, kwa sababu mifano iko hai kila kona ukienda haonekani kwamba alichokifanya hakijulikani, bungeni hajasikilizwa. Yaani maisha yako hivyo. Kwa hiyo mbunge aliyepo Mbagala sasa hivi hatoshi. Mbunge aliyepo Mbagala hatoshi. Na hatoshi, na mifano iko hai. Mimi nimefuatwa na watu wengi. Watu wengi wanasema tunajuta hata kama ndio kula tukumpa nyingi, lakini hizo chache ambazo zimepelekea na yeye mpaka kufanikisha hata kuibiwa, wewe kuibiwa, kunyang'anywa kwa ajili yake, si angalau kidogo wamempa kura. Hizo kura chache tunajuta. Leo ukienda Mbagala hakuna hata kitu kimoja. Mbagala usafiri bado ni shida. Mbagala vituo vya mabasi ni katika maeneo ya watu. Mbagala haina chochote. Yaani mbunge hana alichokisimamia. Ukija katika upande wa elimu ni shida, ukija katika upande wa mazingira ni shida. Mbagala sasa hivi zahanati hazitoshi, dispensary hazitoshi, hospitali hazitoshi. Lakini mbunge kashindwa kujenga chochote kile. Kashindwa kusimamia chochote. Leo mkazi wa Mbagala, tena wengi kuuliza mbunge nani hawamjui. Mimi nauliza kila siku, hivi mbunge wa Mbagala nani? Wengine wananiita mimi, bwana mbunge wa Mbagala, jamani mimi sijawa mbunge jamani, nimenyang'anywa. Lakini mbunge hawamjui, haonekani kwenye jimbo, huko bungeni hajawahi hata kusema jamani, hey, mie nawasalimieni, haijapata kutokea. Hivi mbunge anaweza kukaa miaka 5 bungeni anashindwa kuchangia hoja yote kweli? Hivi hana shida? Kwa sababu challenge ni changamoto zote za kitaifa Mbagala ndo zimejaa. Ukizungumza miundombinu Mbagala ndo tatizo kubwa. Ukizungumza usafiri Mbagala ndo shida kubwa. Ukizungumza umeme, nishati na mambo mengine Mbagala ni tatizo. Yaani zile changamoto zote za kitaifa Mbagala ndio zinaongoza. Kwa kazi katika jiji la Dar es Salaam, Mbagala ni kama vile tunaishi sijui katika kijiji gani huko. Kuna shida nyingi kama unavyoona mazingira ya Mbagala, lakini mbunge kakosa cha kusema hata kitu kimoja. Kwa kweli nimeamua niingie. Naomba watu wa Mbagala wafahamu hilo kwamba kama waliniunga mkono, kwa sababu kwanza nawashukuru, walinipa kura nyingi. Sikupata nafasi ya kuwashukuru, lakini walinipa kura nyingi, na wasikate tamaa. Mimi sijakata tamaa. Najua nimepoteza nguvu kubwa, nimepoteza maisha yangu yameyumba sana, mambo yangu ya kawaida, kwa sababu siasa, ukishamaliza kwenye siasa unachoka kweli kweli.
Lakini nimepambana na sasa hivi nimesema narudi tena Kondo Bungo yule yule. Nawaahidi mimi sina desturi ya kuwa mnafiki na siwadanganyi kwamba wakisimama imara. Na sasa hivi tuna mikakati mingi ambayo tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mungu atatutangaza.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.